Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Yes, morning everybody. Karibu sana kwenye meza ya magazeti kutokea hapa Mbagala mwisho, Mbagala rangi tatu. Kama kawaida yetu, vichwa vya habari vya magazeti ndivyo ambavyo vinasogezwa hapa. Zile stori zote za michezo ambazo zinaangaza kwenye magazeti ya nyumbani, iwe Sport Extra, iwe Champion, iwe Mwanaspoti, yote tunakuletea hapa. Pia hata magazeti mengine Nipashe, yote yanahusika kwenye meza ya magazeti hapa. Nyuma yangu unavyoona ni wadau mbalimbali ambao wanafuatilia taarifa mbalimbali za kwenye magazeti, wengi wao wakiwa hapa, tukisema 80% wakiwa wanatazama vichwa vya habari vya magazeti ya michezo. Na tunafahamu sasa hivi tunaelekea kwenye dirisha kubwa la usajili, dirisha ambalo tutasikia tetesi nyingi sana, taarifa nyingi sana kutoka kwenye vilabu vyetu vya hapa nyumbani ambavyo vinacheza ligi kuu Tanzania bara. Ndicho kitu kikubwa, ndizo stori kubwa baada ya ligi kutamatika, NBC Premier League, Azam Sports Federation Cup na michezo mingine yote, na bingwa kupatikana kwa Young Africans, lakini pia Simba Sports Club kumaliza akiwa nafasi ya pili kwenye NBC Premier League na akiwa hajaambulia kombe lolote msimu huu 2022 2023. So kila timu inajipanga kuhakikisha Young Africans anakuja kutetea ubingwa wake, lakini pia Simba kujipanga vizuri msimu ujao kwenda kufanya vizuri. Sasa pointi ya msingi, bila kupoteza muda, subscribe ili uwe namba moja kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tu follow pia kupitia peji zetu mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @JRMtitatv, kwenye TikTok pia ni hivyo hivyo, na Facebook ni hivyo hivyo, na tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya vulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Bila kusahau pia tunapewa udhamini mkubwa na KD Car Accessories, Clean Chef, Pengo Auto, Tanvilla Hotel, kila kitu kinakuwa bomba kabisa. Hapa niko na Mwanaspoti, muonekano wa mbele leo uko hivi. Leo ni Juni 15, 2023, muonekano ndio uko hivi. Mkubwa kabisa akiwa tunamuona hapo Lilepo kwenye kichwa cha habari na picha kubwa ikiwa inamuonyesha Lilepo, nembo ya CAF hiyo hapo, nembo ya Young Africans, background fulani hivi ya kijani ikisema kwamba haya sasa Lilepo mezani. Haya sasa Lilepo mezani. Huyu ni raia kutokea Kongo, mchezaji ambaye anakichapa kwenye taifa la Kongo pale, lakini pia Sudani ndio klabu yake ambapo inapatikana. Young Africans wanasema Lilepo mezani, wakiwa wanatamba, afunguka dili lote. Tunafahamu tetesi sasa hivi Fiston Kalala Mayele akiwa anawindwa na vilabu mbalimbali barani Afrika. Kwa hiyo Yanga wanasema Lilepo mezani. Habari kamili kamata gazeti Mwanaspoti ili uweze kujipatia habari hizi kiundani kabisa. Lakini pia Mgunda asema ukweli wote, Mgunda asema ukweli wote. Gazeti Mwanaspoti linasema hivyo. So habari kamili nunua nakala hii hapa, fungua ndani uweze kusoma hapo. Lakini pia hadithi ya usiku wa mauaji ndani, hilo ni gazeti Mwanaspoti. Singida wamaliza kesi ya CAF. Singida wamaliza kesi ya CAF. Habari ambazo jana zilikuwa zimetrend kwenye michezo ni kuhusiana na klabu ya Singida Big Stars kuweza kuuza hisa yao, na sasa hivi kila kitu kimebadilika. Wameitwa Singida Fountain Gate FC, na tunafahamu vile ambavyo kwenye msimu huu umekuwa msimu wao bora, msimu wa kwanza kabisa 2022 2023 wamefanya vizuri wakiwa wanamaliza nafasi ya 4. Sasa kuna mapinduzi mengine ambayo wanaenda kuyafanya Singida Big Stars. Tumeona pia uongozi mpya jana ukitambulishwa kwenye timu hiyo ya Singida Fountain Gate FC, ndivyo ambavyo sasa anaitwa na rasmi hata kwenye mitandao ya kijamii unaweza kuwatafuta kama Singida Fountain Gate FC. Bado tukibaki kwenye gazeti Mwanaspoti linasema maswali tata tuzo za TFF, maswali tata tuzo za TFF, tukimwona Nasreddine Nabi kwenye picha ndogo kabisa pale, kocha wa Young Africans ambaye sasa ameaga rasmi pale kwenye klabu ya wananchi da Young Africans. Nakala kamili itakupa yote haya ambayo nimekusogezea leo kwenye gazeti Mwanaspoti. Pia unaweza kupita kwenye magazeti ambayo mengine, meza magazeti na magazeti mengi, popote hapo ulipo unaweza kuchagua gazeti ambalo wewe unaliaminia na ukaweza kupata vichwa mbalimbali vya magazeti kutoka Hapo ambapo ulipo, inawezekana ikawa gazeti Nipashe, gazeti Majira, gazeti wa Machinga, kila kitu kinakuwa kipo under control. So taarifa ambayo pia jana tumeiona kwa klabu ya Young Africans ilikuwa ni kwamba ikisema kuhusiana na uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umefikia makubaliano ya kuachana na kocha Nasreddine Nabi baada ya kocha huyo kuomba kutoongeza mkataba mpya. Ndio taarifa ambayo ilikuwepo, kwa sababu nimekusogezea habari kuhusiana na ambazo zinapatikana vichwa vya magazeti, lakini kama taarifa kuipata ndio iko hivyo. Mkataba wa kocha Nasreddine Nabi na klabu ya Young Africans Sports Club umemalizika mwisho wa msimu huu. Baada ya kumalizika kwa mkataba huo, uongozi wa Young Africans Club ulikutana na kocha Nabi kwa ajili ya mazungumzo ya kusaini mkataba mpya, lakini Nabi aliomba kuondoka ili akapate changamoto mpya. Taarifa inasema hivyo, ikiwa inaendelea kusema akiwa kocha mkuu wa Young Africans, Nabi amefanikiwa kutoa mataji mawili ya ligi kuu ya NBC, mataji mawili ya kombe la shirikisho ya Azam Sport Federation Cup, lakini pia mataji mawili ya ngao ya jamii na kufikisha timu hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF. Uongozi wa Young Africans Club unamshukuru kocha Nabi kwa mchango wake katika kipindi chote alichofanya kazi kwenye timu yetu na unamtakia kheri katika safari yake. Aidha, uongozi wa Young Africans Club umeanza mchakato wa kumpa kocha mpya atakayechukua nafasi kocha Nabi. Imetolewa na idara ya mawasiliano tarehe 14 mwezi wa 6 2023 Young Africans Sports Club. Ndio taarifa ambayo ilitoka jana rasmi, lakini tunadhani kwenye magazeti inaweza ikawa imechelewa kwa sababu magazeti yanakuwa tayari muda huo yashakuwa kwenye mchakato wa kwenda kuchapwa. Nabi aaga rasmi kwenye viunga vya Jangwani. Tunaenda kupiga stori na mashabiki wa Young Africans ambao watakuwepo na sisi hapa kuhakikisha tunapata stori kamili kuhusiana na kile ambacho wao wanakiona, kocha Nabi kuondoka, tetesi za usajili na kila kitu ambacho kinaendelea kwenye soka la hapa nyumbani. Naitwa Babu Ali, shukrani sana kwa Sullivan Provost Schools, shule ya vulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne. Pia ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote. Wanatoa pia elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kuweza kujiajiri hapo baadaye. Watafute kupitia website yao www.sullivanprovostschools.ac.tz, lakini pia kupitia Instagram account yao na mitandao yote ya kijamii kama @SullivanProvostSchools.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.